Huu muhogo bana, ukila kipande unaweza ukafa kweli. Na ule mtovu ndio sumu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji popote pale ambapo unatutazama muda na wakati kama huu, tukiwa katika mji wa baridi, mji wa Lushoto, tukiwa tunaendelea kushuhudia miongoni mwa maajabu ya kwake Allah tabaraka wa taala. Naamini sana wengi wetu tumezoea kula chakula cha muhogo na hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama mara nyingi familia nyingi zimekuwa zikitumia chakula cha muhogo wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna na mapishi tofauti tofauti, lakini sijui kama unajua na kuongezea zaidi ili uendelee kujua pia. Unafahamu kwamba kuna muhogo ambao ukila muhogo huo unaweza kupoteza maisha yako. Manake nakusudia utakapokula muhogo huo shekhe ama ukhti, unaweza kufa moja kwa moja. Muhogo huu unapatikana katika ardhi hii ya Lushoto, na ungana nami basi mwanzo mpaka mwisho fahamu basi kwa nini muhogo huu unaua, lakini halikadhalika kuna maajabu mengine ambayo yanapatikana katika muhogo huu. Una tofauti gani na mihogo mingine? Vipi naweza kujua muhogo huu ili nikaweza kuuepuka? Naitwa Ridhwan Sharif, lakini nikiwa naye Baraka Jumanne ndiye cameraman wangu, director wangu siku ya leo Abdallah Matotola. Basi hebu tuungane pamoja.
Mimi naitwa Adam Saleh Ngazija. Mimi nimezaliwa kijiji hiki cha Gare.
Mwaka gani?
Mwaka 1959.
59. Na umekulia hapa hapa?
Ndio.
Umekulia hapa hapa. Una watoto wangapi, wake wangapi mpaka sasa hivi?
Ndio. Na watoto 8.
Watoto 8. Kwa hapa ni mwenyeji wa kutosha.
Mimi ni mwenyeji kabisa.
Tumepata kusikia kwamba kuna mihogo ya namna nyingi. Kwanza tungepata kufahamu kwanza mihogo ipo ya aina ngapi huku Lushoto?
Huko nyumbani kwetu Gare. Huku kuna mihogo aina tatu.
Aina tatu.
Kuna muhogo tunaita muhogo mweupe. Kuna muhogo mwingine huu hapa tunaita ponjolo. Halafu kuna muhogo mwingine tunaita mbaika.
Mbaika.
Yeah.
Kwa hiyo tuna muhogo mweupe, tuna ponjoro na mbaika.
Na mbaika. Yeah.
Huu mweupe ukoje na sifa zake zikoje
Huu mweupe ni special kwa kula.
kwa kula?
Huu unaliwa.
Kwa unamaanisha kwamba kuna mingine ambayo hailiwi.
Yeah.
Inakuwa
Inaliwa lakini hailiwi kama tunavyoila hiyo mieupe.
Hiyo meupe inaliwaje? Tuanzie hapo.
Ile mieupe kwa kuchemsha.
Okay. Kwa maana kwamba ikiwa mibichi.
Yeah, unasikia bana. Kama hutaki kuchemsha, unaweza ukakausha. Ukafunda, ukatoa ugali unaitwa bada.
Baada.
Unaona bana?
Ambao huu ugali wa muhogo unaotokana na muhogo huu mweupe, bada lake linakuwa jeupe pia, si ndio?
Yeah, unakuwa jeupe, ndio.
Okay.
Huo sasa umeanikwa kwenye jua, umekauka vizuri, umekuwa mweupe. Kwa sababu muhogo ni mweupe. Ukiukuta huko mweusi, wamevumbika juu dalini. Umekuwa mweusi kiasi kwamba sasa wakishautoa kule juu, wanaukwangua kwangua, ndio maana sasa unaita bada.
Wanautwanga.
Ni muhogo mweusi, ni chakula cheusi, ni mweusi kwa ujumla. Ndio unaita bada sasa hilo. Lakini linaliwa kama kawaida, hakuna tatizo lolote. Uliwahi kuona kuna kitu kimoja wanaita harua, harua uliwahi kuiona harua?
Halua.
Basi inakuwa black kama harua vile.
Kama halua. Lakini kuna kipindi niliwahi kuja Lushoto, nililetewa chakula kile hilo bado, lakini nilikuta muhogo, yani kile chakula kina weusi kama unaosema, lakini pia niliwahi kukuta pia mwingine mweupe, yani unafanana kama vile tuseme dona ama kama dona hivi tuseme.
Sembe au sembe, kitu kama hicho.
Sembe haifiki weupe sana kama sembe.
Sawa, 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 sawa.
Inakuwa ni muhogo gani huo? Ndio huu mweupe?
Sawa. Sasa huo muhogo huo muhogo unaozungumza huo huo una staili mbili. Unaweza kuufanya uwe mweupe, unaweza kufanya uwe mweusi.
Kwa hiyo zile ni katika madoido.
Jinsi katika jinsi unavyovumbika. Kwa mfano kama kipindi cha mvua, huwezi ukatoa nje. Unauanika dalini.
Ndani.
Sasa dalini kule kuna moshi na nini na nini, unaweza kuwa mweusi.
Okay. Kwa kuna ukungu ukungu.
Ya. Ndio maana unakuwa mweusi, inaitwa bada. Wakati wa jua kama huu unaanika, hata mimi pale niko na ambayo nimeanika sasa hivi.
Okay.
Mihogo meupe, meupe. Wakati tunachukua tunakwenda kusaga mahindi, tunachanganya na mahindi tunakwenda kusaga, ni chakula.
Kwa na unga unapatikana unakuwa na jina jingine au unakuwa na jina gani?
Sasa kama unachukua huo unga wa mahindi, unachanganya na huo unaita ni unga wa mahindi.
Ukachanganya na Okay.
Kwa sababu ule unachukua kidogo, uchukui mwingi.
Okay. Haya. Muhogo huu mwingine uliotuambia wa pili?
Huu mweupe.
Huu hapa huu ponjoro.
Huu ponjolo. Huu ponjolo bwana. Huu ponjolo bwana, matatizo yake yanatokana kwenye
Kwanza sifa zake zikoje kabla ya matatizo?
sifa zake ni chakula tu kama vyakula vingine.
Una tofauti gani na muhogo mweupe?
Ukichimba yote ni meupe.
Yote ni meupe.
Yote ni meupe. Isipokuwa tu hii utomvu wake ndio sumu
Okay. Yaani utomvu wa.
wa hii mihogo. Ndio sumu, ndio maana unaambiwa hauliwi mbichi.
Kwani muhogo una utomvu mzee wangu? Eh bwana.
Sure, hata sasa hivi tunaweza kuchimba hapo ukaona utomvu.
Ule mweupe pia una utomvu.
Yote ina utomvu, lakini sasa utomvu wa muhogo huu ni mbaya.
Okay.
Ni sumu. Yote hiyo unasema huo mweupe huo gani, yote ina utomvu. Sasa hiyo huu mpaka utomvu ukauke, unasikia bwana? Ndio maana unaukausha, utomvu wake utakuwa umekuisha. Kwa hiyo ukiufunda huu unakuwa uko mzuri kwa sababu ule utomvu hamna. Na ndio maana unaambiwa hauliwi mbichi.
Okay.
Mpaka wewe umekauka.
Na ikitokezea umekula mbichi, nini ambacho kinatokea?
Ukila mbichi bwana, athari yake ule mtovu ndio sumu. Ni sumu ile unaweza ukalewa. Kama mtu ambaye amekunywa pombe vile unaweza ukalewa ukasikia sana kichwa kinauma sana. Kwa mimi ninavyoelewa sasa kipindi hicho unaambiwa ukila hiyo kitu hiyo, unachukuliwa maguo machafu chafu yanakamuliwa, yale maji yale unapewa unakunywa ndio unapona.
Ndio dawa yako. Nilisikia pia kwamba ukila muhogo huu ukiwa mbichi, ndio leo nikasema nataka tujaribu hapa na crew yangu tuone kwamba nini kitatokea, kwamba ukila unakufa.
Huu muhogo. Huu muhogo bana, ukila kipande huwezi ukaleta madhara, lakini ukila mwingi unaweza ukafa kweli. Na ule mtovu ndio sumu.
Okay.
Maana kichwa kitakuuma, unajua kichwa kinapouma ni kwamba wewe ni mgonjwa. Sasa kiasi kwamba kama kutumia dawa unakwenda na maji.
Sasa lakini kwa nini dawa yake ikawa matambara machafu?
Mimi ndio nilivyoona, ndio nilivyo sijai kuchunguza kwamba kwa nini iwe hivyo, alafu kwa nini sio na dawa, usipatikane dawa nyingine.
Isipatikane dawa nyingine. Kwa mfano mimi nikawa nina maziwa pale yani. Tukala muhogo huu alafu tukanywa maziwa.
Ya, kitu kama hicho. Kunywa maziwa hayana athari kwa sababu maziwa kama unavyojua maziwa huwa yanaua vitu vingi sana.
Haina athari. Okay.
Kwa hiyo maziwa ni dawa ya kuponya vitu vingi sana kama unavyojua maziwa. Maziwa tukinywa sumu sasa hivi ukinywa maziwa.
Kwa umri uliokuwa nao yani, uliwahi kusikia mtu amekula muhogo huu akafa?
Hapana, si kusikia mtu amekufa, nasikia tu analewa, afu anatengenezewa vitu kama hivyo, nakamuliwa matambara kama hayo, wananywesha au aidha pengine maziwa, si endelea kuwa salama tu.
Endelea kwa sababu.
Bwana.
Twende katika huu muhogo aina ya tatu. Kuna mihogo miwili tumezungumza. Tumezungumza ponjoro, tumezungumza muhogo mweupe, bado kuna muhogo mmoja umetuajia, kuna mihogo aina tatu.
Unaitwa mbaika.
Mbaika.
Of course kitu kama hicho. Mbaika,
Sifa zake zikoje?
mbaika unaenda sifa yake kama huu mweupe. Unaona bwana? Kidogo wanafanana na huu mweupe kwa sababu mbaika unaliwa, una utomvu lakini utomvu wake hauna matatizo kama huu tunasema mweupe. Ambao una sumu kali ni huu tunaita ponjolo.
Huo ponjoro.
Yeah. Na huu mbaika mimi unaona huu mweupe huu ni miogo ambayo kwa kweli huwa imeletwa huku. Sio ya asili.
Sio ya hapa Lushoto.
Sio ya asili, imetokea bondeni bondeni huko. Huu mbaika unasikia bwana? Huu mbaika na huu ponjolo ni hii ya asili.
Ni ya asili.
Ila mweupe umefanya kuletwa huku.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu ndio kwa sababu wameshauzoea. Hata ukichunguza sana huwa hawalimagi sana kwa sababu ile huwa mara kwa mara huko bondeni kwa ajili ya biashara.
Hii pia ni ya biashara.
Hii meupe.
Hii meupe ni kwa ajili ya biashara.
Yeah.
Okay.
Huwa inavunwaga, wanaitumiaga sana mara kwa mara kwa kweli kwa kula.
Haya, hebu turudi hapa katika hizi aina tatu za hii miogo. Manake umesema kwamba hii miwili ni ambayo ni ya asili hapa Lushoto.
Ndio.
Huu mmoja umeletwa hapa Lushoto.
Ndio.
Huu mmoja wa ponjoro ambao unaua, mnakuwa mnaipanda makusudi au inatokezea tu kwamba
Tunaipanda makusudi kwa sababu ni kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya hilo bada tunalozungumza.
kwa ajili ya chakula? Okay. Okay. Si kana kwamba labda imetokezea tu kwamba imeota yenyewe.
Hapana. Imeletwa, ni asili inapandwa huko. Tangia long time mimi nilikuwa naiona.
Inasemekana kwamba hii ni mihogo pori, hii ponjoro
Kwa kweli mimi siwezi kujua kama ni mihogo pori kwa sababu mimi mpaka ninakuwa naiona iko mashambani.
iko mashambani.
Inalimwa na sisi tulikuwa tunailima, nasikia bwana. Sijai kusikia kwamba mimi mihogo pori, sijai kusikia vitu kama hivyo. Bwana.
Endapo inatokezea sasa, mimi nataka kulima muhogo, mbegu za ponjoro nakuwa natoa wapi? Na hii mbaika mnakuwa mnapata wapi? Hii meupe inakuwa inapatikana wapi?
Sawa. Sasa kwa mfano kama wewe unasikia bwana. Kwa mfano Kama hapa wewe uko pale, unasikia bwana, mimi niko hapa. Unataka kulima mihogo. Unaweza kuona hii mihogo iko hapa. Mbona bwana, mimi nahitaji na mimi nipande mihogo. Nakwambia njoo. Wakati huo mimi nimeshachimba hii, nimebakisha hii miti. Unakuja kuchukua hii miti wewe unakwenda kupanda, inakuwa kama ile ilivyokuwa imepandwa hii.
Tumezoea kwamba katika mihogo kunakuwa na mboga ambayo inapatikana katika ile mihogo.
Ndio.
Katika hii mihogo yote aina tatu, yote mnakuwa mnavuna mboga, mnakuwa mnakula ama Kwani ikoje?
Hapana. Hapana. Mimi nasema katika hii mihogo hii, mimi sijawahi kuona mihogo inachumwa mboga. Ila kuna vitu vinaitwa Sijawahi kuona hii inachumwa mboga hii.
Hebu rudia tena hapo mzee wangu. Hujawahi? Yote aina zote tatu.
Aina ila kuna kitu tunaita kisamvu.
Ndio hiyo mboga nilokusudia kisamvu.
Lakini kisamvu sio hii.
Huku kwenu kisamvu ni kipi?
Kisamvu ni jamii ya mihogo lakini sio hii.
Kwa hiyo hii kwenu nyinyi huku yote mimi mihogo aina tatu
Hatuchumagi mboga.
Bwana. Kwa nini
Hatuchumagi, hatuwahi kuitumia.
hamjawahi kuitumia?
Hatuwahi kuitumia.
Sio kwa sababu ya hofu labda kwamba.
Hatuwahi kuitumia hata siku moja. Mimi sijawahi kuona inatumia hata siku moja hii.
Kwa hiyo kisamvu nyinyi wewe mara ya mwisho kula kisamvu ile kwa mwaka gani?
Hata sasa hivi kipo, hata pale nyumbani kipo sasa hivi.
Kwa hiyo kuna mhogo mwingine mnakuwa mna ndoa kisamvu tu au inakuwaje?
Wa kisamvu tu. Mimi sijawahi kuona inachimbwa mihogo yake. Ni majani tu ndio yanachimbwa na unafunda.
Kwa hiyo hiyo huo mwingine unaitwaje?
Tunaita tu kisamvu.
Kwa hiyo kisamvu tu hauna mihogo. Bwana. Kweli kutembea kusoma. Najifunza bila shaka. Hebu tuende basi, tunaweza kuona japo mmoja na sisi tukapata kutesti kidogo, tukaona huu muhogo huu ponjoro.
Muhogo. Hakuna. Ya.
Tunataka tuone basi japo mmoja.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Tutesti kidogo.
Hakuna shida. Na huo mwingine unaitwa mbaiko.
Tuangalie kichwa kitauma au nini kitatokea.
Wa. Ndio bwana tuli.
Ponjoro hiyo.
Hii ndio ponjoro. Bwana. Utomvu uko wapi hapa mzee wangu kwanza? Utomvu uko wapi?
Mtomvu. Wa.
Okay.
Naona. Natoka kwenye magome.
Yes. Yes. Nikuzime na mdomo.
Na mdomo itabidi uniazime si.
Hatuna maziwa.
Ah, yeye sikanywa maziwa huyo.
Shoti. Mzee unakula mwenyewe?
Naona unakula.
Unawasha.
Unakuwa unawasha asili yake. Okay.
Test na wewe. Haina shida. Test tu. Test tu. Usiogope.
Matambara machafu si hapo?
Yapo. Test tu.
Sasa hapa mzee wangu kuna kitu kingine unajua kinanipa maswali kidogo. Wakati ambapo naendelea kuandaa muhogo wangu ili nipate testi, mtazamaji naye aone vile ninavyokufa au nitakavyokula matambara. Kitu kingine sasa. Huu muhogo umesema kwamba kuna utomvu, lakini utomvu ambao nimeuona mimi hapa ni utomvu ambao nimeuona katika haya magamba yake.
Sasa magamba, haya magamba unasikia bwana?
Sasa huu muhogo wenyewe ndani.
Haya magamba unaona haya. Haya. Haya naachaga utomvu mwenye huu muhogo.
Ah, kwa yanaacha utomvu kwenye muhogo. Kwa mfano mimi huu muhogo nikawa nimeumenya, nikatoa manake nikaanza kula katika ile ya ndani hapa. Nitaathirika?
Haiwezekani utomvu umeingia ndani tu mpaka ikauke.
Ah, okay. Kwa mpaka ukikauka unakuwa umemalizika.
Ndio unakuwa utomvu wote umekuwa umekwisha. Huu utomvu ni mbaya, huu hata kila mbuzi anakwenda na maji.
Hapo ndo nilitaka niulize kwamba ikitokezea sasa mbuzi wamekula.
Anakwenda na maji, nakufa. Nakufa.
Lakini mbuzi yenyewe naijua eh.
Hii. Hawajui hii labda mpaka ikauke. Ikikauka mbuzi kila haina athari sababu utomvu umeisha.
Lakini sasa mbuzi wakila si manake mpaka wafukue chini wale muhogo au hata wakila haya majani na miti yake.
Hapana, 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 sikiliza nikwambie. Watu wanakuaga wanachukuaga hivi wanakwenda kumenya mtaani, mtaani.
Okay, sawa sawa.
Sasa haya maganda akiyatupa tu hapo, mbuzi akija akila anaondoka.
Safari. Akitokezea mbuzi amekuja amekula majani haya na nini, ni hatari pia vile vile.
Ni hatari vile vile. Ni hatari vile vile.
Sasa mzee wangu hamuoni kwamba ni hatari kulima mihogo ya namna hii, kwa sababu nyie mna watoto na nini, wakati mwingine inawezekana mtoto katoka huko, ndio naona watoto pale wanatafuna.
Sasa kwani ndio.
Je, akija mtoto kama yule akasema bwana anaona njaa.
Sasa kama yule unasikia bwana, aweza akatoka kaenda shambani akachimba muhogo hapa. Kwanza kila siku anaambia kwamba mihogo hii msile mibaya haifai. Wanasikiaga hiyo vitu.
Ah, okay. Kwa tangu wanaanza maanake wanafahamu.
Anaambia mihogo hii msile jamani haifai. Sasa wanao wanaiogopa vile vile.
Okay.
Bwana.
Cameraman vipi? Nikupe utesti?
Ah ah.
Eh?
Mimi mpaka nina maziwa na nitatest.
Mpaka ukiwa na maziwa.
Matambala yapo tumeandaa hapa. Ngoja upate maziwa ili utest.
Matambara yapo sasa.
Kisha siku unapiga maziwa, utaona yes kweli, lakini
Eh. Kwa hiyo ladha yake baada ya kupikwa sasa. Umesema sasa hivi unakuwa unawasha. Baada ya kupika je, baada ya kupika
Huu huwezi kuwapika ukala huu. Bado utakuwa unaendelea kuwasha.
Nakusudia baada lake ambalo baada kwa mtazamaji ambao utakuwa ufahamu basi ni unga bada, si unga wa muhogo, ule unga wake wa muhogo, ladha yake inakuwa nayo pia ina ukakasi
Nini baada yake? Hakuna tatizo la aina yote, umepoa tu kama sembe unakula.
kama sembe kawaida.
Wakati huo umeshakauka sasa.
Okay.
Hauna tatizo lolote.
Inawezekana kulimwa hii mihogo yote katika shamba moja, maanake ponjoro, mbaika pamoja na muhogo mweupe.
Inaweza ukalima lakini unafahamu wewe uliolima kwamba huu ni hivi na huu ni hivi na hivi, kwa sababu ina tofauti.
Itabidi twende kidogo mzee wangu hapo, maana na kitu kipya hii.
Twende. Si kwa mfano kama hapa kuna huu hapa ni ponjoro, unasikia bana. Huu hapa umepanda huu hapa. Ndio mbaika huo. Huo unalima.
Sasa subiri, ule una tofauti gani na huu? Yaani ambacho kina dalili inayokuonyesha kwamba ule ni
Hata ule mti, angalia mti wake huu ulivyo na ule mti ulivyo ule.
okay, moja hiyo, nyingine dalili
Mbegu ni sawa sawa tu, ila kasoro na mihogo yenyewe inakuwa kama hii, lakini
test ladha yake inakuwa tofauti.
tofauti.
Okay. Da, si tushazoea kuona mihogo muhogo.
Hapana. Hapana.
Na kumbe si ajabu ingelikuwa watu wa kudokoa dokoa, saizi tungekuwa tuko sijui wapi she.
Hapana.
Hospitali ya wapi hapa?
Monchwali.
Lushoto.
Hospitali Lushoto saizi tungekuwa. Kwa sababu na ukubwa wake labda una tofauti gani inakuwa?
Iwe nini?
Yaani kwa mfano mbaika na huu.
Hii yote inafanana kutokana na ardhi yenyewe jinsi ilivyo. Yeah. Huu kwanza, halafu vile vile unakuwa mkubwa kutokana na jinsi ya muda ambao umekaa.
Inakuwa inalimwa kwa muda gani? Inalimwa kwa muda gani?
Hii mara kwa mara inalima kipindi cha vuli. Kwa mfano kama sasa hivi huu si mwezi wa 10. Kipindi hiki sasa watu wanalima, sababu unapopanda kipindi hiki inakuwa inakaa inaanza kuchipua. Mvua ikinyesha ndio inaendelea kuchipua sasa.
Kwa hiyo inakaa muda gani ardhini mpaka ikafika pahala kama hivi leo tunakuja kuvuna mwaka mmoja?
Mwaka mmoja. Yeah.
Okay, nafikiri ni sasa na mihogo mingine ya kawaida.
Mwaka mmoja bwana.
Mbolea mnakuwa mnabidi mnaitilia mbolea kumwagia maji na nini.
Hapana, hawatiagi mbolea wala hawawekagi maji.
Okay.
Yeah, inakuwa tu yenyewe. Ushaipanda tu basi.
Na mtazamaji, mimi nikiwa tayari hapa najiandaa kula ule muhogo unaofahamika kwa jina la ponjoro. Na najua kabisa kwamba kuna watu ambao ni wapenzi wa muhogo. Hili inabidi tuchukue tahadhari kwa sababu kama tulivyomsikia mzee wetu ametuelekeza na ametuambia kwamba kumbe kuna mihogo ambayo ukiila mihogo hiyo inaweza kusababisha umauti wako shekhe ama ukhti uko uliko. Lakini mimi najiandaa hapa kula kwanza nione nini kitatokea. Matambara deki nimeambiwa yapo karibu. Hayo ni katika maajabu ya Allah tabaraka wa taala alivyotuambia kwamba tembeeni katika mgongo wa ardhi ili mpate kujifunza. Fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Bila shaka Mwenyezi Mungu ameumba na ameweka vitu katika namna tofauti tofauti ili mradi basi nasi pia tuweze kujifunza, tutembee, tujifunze zaidi. Nasi ndio tukafika hapa bila shaka na tumejifunza kwa hakika, kwa sababu ukitazama tofauti ni ndogo mno ambayo inapatikana baina ya miogo hii ya ponjoro, baina ya miogo ya mbaika, baina ya miogo mieupe halikadhalika. Yote hayo basi ni katika kuthibitisha ule utukufu na izza na ukubwa kwake Allah tabaraka wa taala. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Hayo ni katika maajabu tuliyokutana nayo katika mji wa Lushoto. Langu jina naitwa Ridhwan Sharif, ndiye ambaye basi tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi tamati wa exclusive hii kwa ajili ya kufahamu basi na kujifunza pia vile vile miongoni mwa maajabu ambayo yanapatikana katika mji huu wa Lushoto. Na mihogo hii inawezekana ndio inayotoka huku ikaja kule mjini. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni waogaoga, mimi nitakapoonja huu nikipata majibu ambayo nitakayoyapata huenda ikawa ndio mwisho wa kula muhogo. Lakini kwa wale ambao wanapenzi wa muhogo vile vile kuna haja ya kuchukua tahadhari. Nyuma ya kamera anaitwa Baraka Jumanne, ndiye ambaye basi amesababisha mimi na tukawa tumeweza kuonana vizuri kabisa. Director wangu siku ya leo muite Abdallah Matotola. Sina la ziada.
Bye bye.